Mtoro TV.
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara? Biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 25571552494 ama jumlisha 255 787 524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu, leo tena tumekutana katika vile vipindi pendwa, vipindi vya dua nyiradi. Vipindi hivi vimekuwa ni endelevu. Lengo na makusudio ni kufahamishana na kujuzana na kuweza kutoana katika hali ambazo zilikuwa zimetukuta ambazo zinazopelekea kumshirikisha Mwenyezi Mungu mtukufu. Kipindi hiki kitakufaa wewe mtazamaji na mfuatiliaji, na pia kitakushawishi uweze kuwafahamisha na wengine ambao hawajapata bahati ya kukiona au kukifuatilia kipindi hiki. Kipindi hiki kwa wewe unayokifuatilia, bila shaka umeshapata mawili matatu ambayo kwayo umepata faida nayo, na leo tena naendelea kukujuza mawengine mawili matatu ambao ndani yake utakuwa ni mwenye kunufaika na kufaidika nayo. Miongoni mwa hayo, leo tutazungumzia aya iliyoko ndani ya Surati Imran. Hii aya iko ndani ya Surati Imran, ni aya ya 173 kama sikusahau, ambayo inasema hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ni aya nyepesi kiutendaji, ni aya fupi kiusomaji, japo ni ndefu, lakini kipande tunachokitaka ni hasbunallahu wa ni'mal wakil. Aya hii idadi yake 450, na hii nimepewa na mzee wangu mzee Alhadi Omar, ambaye ni baba yake Sheikh Waridi Alhadi Omar, kwa sasa ambaye ni Sheikh mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Katika mapito aliyonipa mzee Alhadi, aliniambia ni kinga kwa wewe unayetatizika na kinga, wachawi wanakuloga sana, wanga wanakuloga sana, basi tumia aya hii, kwa sababu ukitumia aya hii lile faili lako unakuwa umelitoa duniani, umelipaisha moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu katika mahakama yake. Kwa hiyo ukitaka uhifadhike na madhila mbalimbali, madhila ya kichawi, ya kishetani, ya kihasadi, ya kisihiri, soma uradi huu hasbunallahu wa ni'mal wakil mara 450 asubuhi, mara 450 jioni. Sharti alilonipa mzee wangu mzee Alhadi, rafiki yangu, kipenzi changu, ni kwamba haitakiwi kuzidisha wala haitakiwi kupunguza. Hilo ndio sharti alilonipa. Aliniambia jitahidi ukamilishe idadi, yani usizidishe wala usipunguze. Idadi yake 450. Kwa kama uchukua tasbihi zile za kuvutia uradi, jitahidi ufikishe 450. Umeona ndani yake kuna siri ambayo ukivuta ile hasbunallahu ni'mal wakil, hasbunallahu ni'mal wakil, hasbunallahu ni'mal wakil, hasbunallahu ni'mal wakil, kwa idadi hiyo, hapo ndio pahala pake Mwenyezi Mungu atakuonyesha maajabu yake katika kukuhifadhi, kukustiri na kukukinga na kukulinda dhidi ya wabaya mbalimbali.
Wanga, mashetani, mahasidi na wafitini, mazandiki, yani bimaana maadui wa aina zote. Kwa sababu kwa sasa hivi hali ya ulimwengu ilivyo, maadui wamekuwa wengi kuliko watu wema. Umeona? Kwa nakushauri na kukusisitiza sana wewe ambao unaotatizika sana nayo mambo, unasumbuliwa sana, unalogwa sana, unahusudiwa sana, basi tumia aya hiyo kwa kujihifadhi, kujikinga, kujilinda, kujistiri kwa Mwenyezi Mungu, ili kuwashikisha adabu hao wanaokufuatilia kwa ubaya wa aina yoyote. Ukisoma aya hiyo kwa idadi hiyo utastaajabu, ni mjarabu mno. Mimi mwenyewe nishafanya, kwa na kushauri na wewe na kukusisitiza ufanye uradi huu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Pia nikuongezea hapo hapo kwenye hasbunallahu wa ni'mal wakil, kwa wale ambao mmefanywa madhila makubwa, mmedhulumika sana, basi weka manuizi mazito. Ukishaweka manuizi mazito, soma hiyo aya hasbunallahu wa ni'mal wakil kwa idadi tofauti na ile ya mwanzo hasbunallahu wa ni'mal wakil ya 450, utasoma mara 2200. Soma mara 2200. Wewe ambao unaona una mazonge mazito, unaona haya yameshindikana kweli kweli, basi jitahidi katika kikao kimoja unasoma hasbunallahu wa ni'mal wakil mara 2200 kwa muda wa wiki moja. Subhanallah, utastaajabu mno, utastaajabu mno. Kwa hiyo hizo ni faida miongoni mwa faida ambazo alizonipatia mwalimu wangu Mzee Alhadi Omar, japo baadhi ya wanafunzi huwa wanawakana walimu wao. Kwa ni vizuri na ni fahari kuwa unawataja walimu wako, kwanza unapata radhi zao. Kwa ndugu zanguni, kwa leo napenda niishilizie hapa, tutaonana katika kipindi kinachofuata inshallah. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara, biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 255 715 524 946 ama jumlisha 255 787 524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa. Hii ni Mtoro TV.